Mambo vipi Tanzania? Francis hapa kutoka Tech Africa, na kama kawaida ya channel yetu tunakuletea video mbalimbali kuhusu mambo ya teknolojia. Lakini kabla ya kuanza video hii basi ningependa kuomba radhi watazamaji wangu kwamba nimekuwa mbali kidogo, sikuweza kurekodi na kuwaletea video kwa changamoto mbalimbali tu za hapa na pale. Lakini sasa turudi basi na tuendelee na video yetu hii. Siku ya leo tunakwenda kuangalia simu mpya kabisa ya Samsung Galaxy Note 9 ambayo imetangazwa jana na kuzinduliwa jana katika event ya Unpacked ya Samsung. Simu hii ni simu ya pekee kwa upande wa Samsung na kwa upande wa smartphone kwa ujumla, kwani imeleta mabadiliko makubwa sana katika ulimwengu wa smartphone. Kwa hiyo kuna mambo kadha ambayo simu hii ya Samsung Galaxy Note 9 inasifiwa kwayo sana. Na jambo la kwanza ni ukubwa wa memory ya simu. Samsung Galaxy Note 9 inakuja katika aina mbili. Ya kwanza au ya tuseme ya chini kidogo na ya juu kabisa. Ya chini kidogo inakuja ikiwa na memory ya GB 128 na RAM GB 6. Alafu ya ukubwa wa juu kabisa inakuja ikiwa na memory ya GB 512 na RAM GB 8. Sasa na ukiangalia hizo specifications zake ni kuna kompyuta hazina hata uwezo huo bado, lakini hii simu ina uwezo huo mkubwa namna hiyo. Lakini pia kwa uwezo mkubwa bei pia inakuja ikiwa kubwa kidogo. Kwa hiyo tumeona kwamba memory ni kubwa na memory ni nzuri. Ukiwa na memory kubwa kwenye simu ni nzuri kwa sababu unaweza kuhifadhi picha zako bila kuhitaji kupunguza baadhi, bila kuhitaji kufuta. Unaweza kuhifadhi video za kutosha. Unakuwa hauna wasiwasi, unakuwa na amani kwamba na memory ya kutosha kwenye simu. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kinakaribishwa kabisa katika ulimwengu wa smartphone. Kitu kingine cha msingi ambacho tunataka kuangalia ni screen. Kama unavyofahamu, screen nzuri za kwenye smartphone mpaka sasa hivi kwa simu zinazoongoza ni Samsung. Kampuni ya Samsung inatengeneza screen nzuri sana ulimwenguni, na ndio maana makampuni mengi yananunua screen za OLED kutoka kwa nani? Kwa Samsung. Kama vile Apple amenunua screen zake za iPhone 10 kutoka kwa Samsung kwa sababu ni kampuni ambayo ina uwezo wa kutengeneza screen nzuri sana. Tukiangalia LG wanatengeneza screen, lakini screen zao kidogo zinakuwa na shida. Simu za Google Pixel zilikuwa zinatumia screen za LG, lakini LG zinakuwa zina shida kidogo kwa wanaita kuna kitu kinaitwa pixel burning. Pixel burning ni baadhi ya sehemu kwenye screen zinakuwa zinatoa mwanga ambao hautakiwi kutoka, kama mwanga wa blue saa nyingine ukilaza screen hivi inakuwa na mwanga wa blue kidogo. Kwa hiyo Samsung wao wanatengeneza nzuri sana kuliko LG, na ndio maana simu zao pia zina screen nzuri sana. Kuanzia ukiangalia Samsung S6 Edge, S7, S8, S9 na Note zote za kuanzia Note 5, 6, 7 zina screen nzuri sana. Sio kwamba nazisifia, mimi sio fanboy wa Samsung, mimi sio mtu wa Samsung, lakini penye ukweli ukweli unasemwa. Kitu kingine cha msingi sana ambacho wametangaza kwenye event hii ni battery. Samsung Note 9 imekuja ikiwa na battery nzuri sana. Kama mnakumbuka Samsung Note 7 ilivyotoka kipindi kile, walijaribu kuweka betri kubwa lakini simu zikaishia kulipuka. Walitaka waweke betri kubwa wakashindwa kudesign vizuri iendane na simu, kwa mwisho siku simu zikawa zinalipuka mifukoni mwa watu, ikawa inaleta hatari. Kwa hiyo lakini safari wamejitahidi sana. Samsung Galaxy Note 9 imekuja na betri ya 4000 mAh, miliampere 4000. Ni nyingi sana kulinganisha na smartphone zingine, na kuwa na betri kubwa kwenye simu ni nzuri sana, especially simu kubwa kama Galaxy Note 9 kwa sababu ni simu ambayo ina screen kubwa sana. Ukubwa wa screen inamaanisha kwamba pia betri inatumika zaidi. Kwa hiyo kuwa na betri ya 4000 mAh ni nzuri sana kwa sababu itakusaidia kwenda kuanzia asubuhi mpaka usiku bila kuhitaji kuchaji simu katikati hapo au kutembea na chaja na power bank na vitu kama hivyo. Kitu kingine ambacho tunaona ni kizuri kwenye simu hii, wamefanya kwa upgrade S Pen. Kama unafahamu Samsung Note series zote zinakuja na S Pen. S Pen inakusaidia kurahisisha kufanya mambo kama kutype, kuandika, hata kutumia tu kawaida simu inakuwa rahisi kidogo. Na hii S Pen safari wameboresha zaidi kwa kuweka Bluetooth capability na uwezo wa kutumia Bluetooth, na unaweza ukapiga picha ukiwa mbali kwa kutumia ile S Pen, ukabonyeza S Pen ukapiga, ukatikisha simu sehemu, ukapiga picha labda ya group ukiwa na wewe mwenyewe kwenye picha hiyo kwa umbali fulani. Kwa hiyo S Pen wameboresha pia, ni nzuri zaidi. Na kama kawaida Samsung bado wanaendelea kushikilia msimamo wao wa kubakiza headphone jack kwenye simu. Hawajatoa headphone jack kama makampuni mengine. iPhone wametoa, Google Pixel wametoa headphone jack na makampuni mengi yanaiga kutoa headphone jack, lakini Samsung ameamua kusimamia msimamo wake ule ule. Lakini sijui atasimama kwa muda gani, kwa sababu mwisho wa siku itabidi tu nafikiri atoe. Kwa hiyo tutaona lini atatoa, na nitakujulisha pia. Lakini mpaka sasa hivi bado kuna headphone jack, unaweza kusikiliza muziki mzuri kwenye simu yako kwa headphones zako za kawaida bila kuhitaji kutembea na viunganishi au dongles tunasema kwa Kiingereza. Lakini pia uwezo mwingine kwa upande wa kamera wameboresha kwenye upande wa kudetect matatizo. Inatambua mfano, okay, mnapiga picha ya group labda. Mkipiga picha ya group alafu mtu mmoja bahati mbaya akafunga macho, inakuambia kabisa kwamba kuna mtu amefunga macho au kuna shida kwenye picha, kwa hiyo unarudia kupiga picha. Unaona, kitu ambacho ni kizuri, nafikiri kitasaidia kwa watu ambao wanapenda kupiga picha sana sana za group na vitu kama hivyo. Lakini pia Samsung Galaxy Note 9 imekuja na kitu kingine kizuri zaidi kwa upande wa kupunguza joto la kwenye simu. Simu kama simu kawaida, smartphones zinapata joto kwa sababu zinafanya kazi kubwa. Zina processor kubwa, zinafanya kazi kubwa, labda kucheza game, kuangalia videos, kudownload vitu, simu inapata moto. Sasa wametengeneza namna ya kufanya simu ipate kuondoa lile joto kwa kutumia mfumo wa maji kama vile kwenye kompyuta. Kuna namna fulani wanatumia mechanism ya maji ambayo inasaidia kufanya simu ipoe kwa urahisi zaidi na isipate joto. Sio hayo tu, ila pia processor ya kwenye Galaxy Note 9 ni Snapdragon 845 ambayo ni processor kubwa sana na ambayo ndio nzuri inayotumika sasa hivi na smartphone nyingi za kisasa kwa upande wa smartphone za Android, na ina nguvu kweli kweli. Tutaona baadaye tukilinganisha na simu zingine uwezo wake ukoje kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni hayo tu na mengine mengi ambayo yameongelewa katika event hii ya Samsung Unpacked. Na kiukweli ilikuwa ni event kubwa, imechukua muda mrefu na wameongea mambo mengi sana na tumeona machache tumeona kwa ufupi hapa, na kwa maelezo mengi zaidi tutafute, tutazidi kuwasiliana, nicheki inbox, nicheki Instagram, nicheki Twitter kwa kupitia Tech Africa na Instagram pia kwa Tech Africa, ili tuweze kuchat zaidi kama una maswali, kama unataka kujua vitu zaidi kuhusu teknolojia, kuhusu Samsung, kuhusu iPhone, kuhusu Google Pixel na mambo mengine yote kuhusu teknolojia. Kwa hiyo basi ni hayo tu kwa leo, na kama wewe ni mgeni katika channel hii, naomba usubscribe kwenye channel hii ili uweze kupata habari mpya kila nitakapoweka video mpya kila nitakapoweka. Ni muhimu sana ukasubscribe ili uwe mwanafamilia wa Tech Africa ili uweze kupata habari za teknolojia kila tunapoweka video mpya. Kwa hiyo subscribe, kama umependa video hii basi like video hii, unaweza kushare na marafiki zako, na usisahau kufika wakati mwingine tutakuwa pamoja hapa tukiongelea jambo lingine katika teknolojia wiki ijayo. Kwa hiyo basi karibu sana, ni Francis hapa kutoka Tech Africa, na mpaka wakati mwingine, peace.